Endelea na ratiba yetu. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa Bunge, nimwite sasa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, aje awasilishe hoja yake.
Asante. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba kufuatia taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni na kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu iliyochambua utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi ya mwaka 2023/24, Bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Naliomba bunge lako tukufu liridhie kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama leo hii mbele ya bunge lako tukufu. Naomba hotuba yangu yote iingie katika kumbukumbu za bunge kama ilivyowekwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba nikiwa waziri wa ujenzi, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa ujenzi tangu tarehe 30 Agosti mwaka jana 2023. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais kuwa kupitia dhamana hii aliyonipa nitafanya kazi kwa weledi, bidii, uaminifu na ubunifu kwa kushirikiana na watumishi wenzangu katika wizara na wadau wa sekta ya ujenzi ili kuhakikisha kuwa sekta hii inakuwa na kuendelea kuwa kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa Bunge, tupunguze sauti kidogo. Tupunguze sauti kidogo, tumsikilize Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa namna ambavyo wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu ya kuitumikia nchi yetu. Na washukuru pia viongozi hawa kwa miongozo na maelekezo mbalimbali wanayonipatia katika kusimamia Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Spika, na naishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu chini ya uongozi wa mwenyekiti Mheshimiwa Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki, kwa maelekezo na ushauri wa kamati ambao umekuwa chachu katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Naishukuru pia kamati kwa kuchambua kwa kina taarifa ya utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2023/24 na kupitisha mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ushauri, maelekezo na maoni yaliyotolewa na kamati yamezingatiwa katika bajeti hii. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu yangu umekuwa rahisi kutokana na ushirikiano mkubwa ninaopata kutoka kwa viongozi wenzangu katika wizara. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, Naibu Waziri, Balozi Mhandisi Aisha Amur, Katibu Mkuu, pamoja na Ludovick Nduhiye, Naibu Katibu Mkuu. Nawashukuru pia wakuu wa idara na taasisi, mameneja wa mikoa TANROADS, pamoja na watumishi wa wizara na taasisi zake kwa kujituma katika utekelezaji wa majukumu tuliyokasimiwa wizarani. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wote hatutawaangusha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya ni naibu waziri mnyenyekevu na mchapakazi. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini na tunaahidi kudumisha umoja na mshikamano wa wizara hii, kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa spidi na viwango. Ninawapongeza wananchi wa jimbo la Ileje kwa kuchagua mbunge makini na mchapakazi. Ninawasihi sana wananchi wa jimbo la Ileje wampe tena nafasi bungeni mwakani kwa mitano tena Mheshimiwa Mhandisi Kasekenya ili kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, napenda kupongeza wewe binafsi kwa kuaminiwa na kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Muungano wa Mabunge Duniani.
Imani hii iliyoonyeshwa kimataifa inaakisi uwezo mkubwa ulionao katika uongozi wa bunge letu tukufu pamoja na masuala ya kimataifa. Umeweza majukumu haya mazito yenye kuleta heshima kubwa kwa nchi yetu. Naomba wananchi wa jimbo la Mbeya mjini waendelee kuwa watulivu na wakupe mitano tena mwakani, kwani wamepata bahati ya kukupata wewe kiongozi hodari na adimu kwa Mbeya. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Nampongeza pia Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, kwa kuendelea kutekeleza vyema wajibu wake katika kusaidia kusimamia na kuliongoza bunge letu. Nawapongeza mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Najma Giga pamoja na wenye viti wapya wa bunge waliochaguliwa hivi karibuni, Dr. Joseph Kizito Mhagama na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika. Hongereni sana waheshimiwa wenye viti. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Karagwe kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia katika kuwatumikia pamoja na kutekeleza jukumu la kuwawakilisha humu bungeni. Ninawaahidi kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu na maarifa yangu yote ili kuhakikisha wilaya yetu ya Karagwe inapata maendeleo tunayopenda. Asanteni sana kamati ya siasa ya wilaya Karagwe mkiongozwa na mwenyekiti wa CCM Comrade Rwamgata kwa kuwa humu bungeni leo kuwawakilisha wanakaragwe wenzetu kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Spika, namshukuru pia mke wangu mpendwa Jennifer aka Mama Alaska, watoto wangu Santo, Solana, Sankara na Samola, mama yangu na wadogo zangu kwa namna wanavyonitia moyo na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa chama cha madereva wa serikali leo tunaye humu bungeni. Kwa nafasi yangu ya mlezi wa madereva wote wa serikali nchini, nitumie fursa hii kuwapongeza madereva wa serikali kwa majukumu yao katika kuendesha na kutunza vyombo vya moto vya serikali. Nitoe wito kwa madereva hawa kuendelea kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Ninawataka wale wachache wanaoharibu taswira nzuri ya madereva wa serikali kwa vitendo vilivyo kinyume na maadili waache mara moja. Mheshimiwa Spika, napenda pia nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wa Jangwani Young Africans kwa kuvishwa taji la ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ninawapongeza pia kwa kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo na kuweka historia ya kuchukua ubingwa mara 30 tangu kuanzishwa kwa ligi. Imekuwa timu ya pekee hapa nchini kuweka historia hii. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze Simba kwa kuwa mabingwa wa ligi ya Muungano. Hongereni sana Simba. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi mwaka 2024, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alitimiza miaka mitatu toka ameingia madarakani. Katika kipindi hicho cha uongozi wake mafanikio makubwa yamepatikana. Kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 2021, mtandao wa barabara za lami ulikuwa kilomita 10,830.2. Hadi kufikia Machi mwaka huu 2024, mtandao wa barabara za lami umeongezeka na kufikia kilomita 12,028.7. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, miradi ya barabara 25 zenye jumla ya kilomita 1198.5 imekamilika kujengwa katika mikoa mbalimbali nchini. Barabara hizo, Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Tabora Koga Mpanda Loti 2 Komanga Kasinde kilomita 120 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Tabora Usesula Koga Mpanda Loti 3 Kasinde Mpanda kilomita 118 mkoani Katavi, ujenzi wa barabara ya Tabora Usesula Koga Mpanda Loti 1 Usesula Komanga kilomita 115 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Sumbawanga Matai Kasanga Port kilomita 107 mkoani Rukwa, ujenzi wa barabara ya Nyahua Chaya kilomita 85.4 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66 mkoani Ruvuma, ujenzi wa barabara ya Kidahwe Kasulu kilomita 63 mkoani Kigoma, ujenzi wa barabara ya Nyamuswa Bunda Bulamba kilomita 55 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Njombe Moronga kilomita 53.9 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Moronga Makete kilomita 53.5 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Mpemba Isongole kilomita 51.2 mkoani Songwe, ujenzi wa barabara ya Makutano Nata Magumu Mugumu sehemu ya Makutano Sanzate kilomita 50 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Lusitu Mawengi kilomita 50 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Nyakanazi Kakonko Kabingo kilomita 50 mkoani Kigoma, ujenzi wa barabara ya Loliondo Mto wa Mbu sehemu ya Waso Sale Junction kilomita 50 mkoani Arusha, ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi kilomita 39 mkoani Mbeya, ujenzi wa barabara ya Ludewa Kilosa kilomita 24 mkoani Morogoro, ujenzi wa upanuzi wa barabara ya Kimara Kibaha kilomita 25.7 pamoja na madaraja ya Kibamba Kiluvya na Mpiji mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara sehemu ya Kusenyi Suguti kilomita 5 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Ardhi Makongo Goba sehemu ya Ardhi Makongo kilomita 5 mkoani Dar es Salaam, upanuzi wa barabara ya Moroko Mwenge kilomita 4.3 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara Tegeta Kibaoni Wazo Hill Goba Mbezi Morogoro Road Mbezi Mwisho sehemu ya Wazo Hili Madale kilomita 4.2 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara ya Tungi Kibada kilomita 3.8 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola sehemu ya Kitunda Kivule kilomita 3.2 mkoani Dar es Salaam, na upanuzi wa daraja la Gerezani na barabara ya maingiliano ya kilomita 1.3 mkoani Dar es Salaam. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, jumla ya miradi barabara 74 zenye urefu wa kilomita 3794.1 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kati ya miradi ya barabara hizo 74, utekelezaji wa miradi 12 umefikia asilimia 70 au zaidi, na miradi 62 utekelezaji wake upo chini ya asilimia 70. Miradi hiyo imeonyeshwa katika aya ya 17 ya kitabu cha hotuba ya bajeti ya wizara. Ujenzi wa madaraja makubwa, Mheshimiwa Spika, katika miaka mitatu ambayo tunaazimisha, Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani amekamilika kujengwa madaraja 8: daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Tanzanite mkoani Dar es Salaam, daraja la Gerezani mkoani Dar es Salaam, daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma, daraja la Kiegea mkoani Morogoro, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma, daraja la Kitengule mkoani Kagera na daraja la Msingi mkoani Singida. Katika kipindi hicho ujenzi wa madaraja makubwa matano uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ifuatavyo. Daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi mkoani Mwanza uko asilimia 88 na tunalenga likamilike kufika mwaka huu Disemba 2024. Daraja la Mbagala mkoani Mtwara liko asilimia 66. Daraja la Pangani mkoani Tanga liko asilimia 23. Daraja la Mbambe mkoani Pwani liko asilimia 25 na daraja la Simiyu mkoani Mwanza liko asilimia 15. Kwa upande wa viwanja vya ndege, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha ujenzi wa viwanja vitatu katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, ambavyo ni viwanja vya ndege vya Songea, Mtwara na Songwe. Katika kipindi hicho serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege 7 ambavyo vipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja hivyo ni Msalato Airport tuko asilimia 56.9 kwa kazi za ujenzi wa miundombinu ya kutua na kurukia ndege na asilimia 22.56 kwa kazi za ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine. Musoma Airport tuko asilimia 55, Iringa Airport tuko asilimia 90, Kigoma Airport awamu ya tatu tuko asilimia 3.7, Sumbawanga Airport tuko asilimia 8.4, Shinyanga Airport tuko asilimia 11 na Tabora Airport awamu ya tatu tuko asilimia 38. Taarifa za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Lake Manyara, Iringa awamu ya pili na kiwanja cha ndege cha Tanga. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita kwa upande wa TEMESA imepata mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma za vivuko kupitia TEMESA. Katika kipindi cha kuanzia Machi 2021 hadi Mei 2024, wizara imeendelea na ujenzi wa vivuko vipya ambavyo vipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Serikali itahakikisha mkandarasi MS Songoro Marini analipwa fedha zote ili akamilishe ujenzi wa vivuko hivi ndani ya mwaka huu. Kwa mwezi Mei pekee mkandarasi huyo amelipwa jumla ya shilingi bilioni 1.53. Mheshimiwa Spika, kuhusu ukusanyaji wa madeni ya TBA. Katika mwaka wa fedha 2023/24 TBA iliingia na deni lenye jumla ya bilioni 14.35. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na wizara kupitia TBA katika kipindi tajwa, TBA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.3. Hii ni sawa na asilimia 30 ya malimbikizo ya deni. Hivyo deni iliyobaki ni shilingi bilioni 10.05. Nitoe wito kwa wapangaji wote kuhakikisha kuwa wanalipa kodi za pango kwa wakati, kuepusha usumbufu kwao na kwa TBA.
TBA inaendelea na jitihada za kufuatilia ulipaji wa madeni hayo kwa kutumia dalali wa mahakama ili fedha hizo zitumike kukarabati nyumba zilizopo na kujenga nyumba mpya ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika ukusanyaji wa madeni ya TBA kupitia zoezi hilo ambalo niliagiza, kuna baadhi ya wadaiwa walikwazika. Ukusanyaji wa madeni hayo ni maelekezo ya bunge lako tukufu na CAG. Hivyo tunawaomba mtuvumilie wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, kwani ni zoezi endelevu. Ni matarajio yangu kuwa baada ya kukamilika kwa zoezi hili, TBA itaweza kuboresha huduma zake ili wapangaji wafurahie maisha bora ndani ya nyumba za TBA na kujenga majengo mengi zaidi kulingana na mahitaji. Mheshimiwa Spika, kuhusu kudhibiti uzito wa magari, kuzuia uharibifu wa miundombinu ya barabara ni jambo la lazima na zoezi endelevu kwa kuwa tabaka la lami la barabara hujengwa kwa gharama kubwa. Wizara ina mpango wa kufunga mizani yenye teknolojia inayopima uzito wa magari yakiwa kwenye mwendo, yani weighing motion system, katika vituo vyote vya mizani nchini ili kutatua changamoto ya msongamano wa magari katika vituo vya mizani. Nishaagiza ndani ya wizara na tunaanza kutekeleza hii bajeti ninayoomba Mheshimiwa Spika. Katika bajeti tunapanga kujenga mizani 32 kama weighing motion. Lengo ni kuwa na jumla ya mizani 110 ifikapo mwaka 2026-27. Mizani hii yenye teknolojia ya kisasa hufungwa barabarani ili kuchuja magari ambayo hayazidi uzito na kuyaruhusu kuendelea na safari. Hivyo msafirishaji hata lazimika kuingia katika kituo cha mizani endapo gari lake halitabainika kuzidi uzito katika mizani ya weighing motion. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Spika, tunakuta msongamano wa magari kwenye mizani, hata magari ambayo hayajazidi uzito, lakini teknolojia hii itatusaidia kuondoa hiyo kero. Fanya marekebisho katika maeneo hatarishi yaliyopo barabara kuu ya kwenda Zambia ili kupunguza ajali za barabarani. Eneo la Mlima Kitonga lenye urefu wa kilomita 7.6 kwa kufanya upanuzi wa kona 5 zenye urefu wa kilomita 1.6 na upana wa mita 5. Ujenzi utaendelea kwa awamu hadi mlima wote wa Kitonga upitike bila shida yoyote. Ujenzi wa maeneo ya maegesho, barabara za dharura na barabara za mchepuo yenye urefu wa kilomita 2.8 kwa kiwango cha lami umefanyika ili kutenganisha malori na magari mengine katika eneo la Inyala mkoani Mbeya. Mheshimiwa Spika, hayo ni machache katika mengi mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeyafanya katika sekta ya ujenzi. Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama na rais mwenye maono, mwonyesha njia na mchapakazi. Tunamwombea afya njema na maisha marefu ili aendelee kuiongoza Tanzania yetu kufikia mafanikio makubwa kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kuhusu uharibifu mkubwa wa miundombinu na barabara na madaraja kutokana na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari za kimazingira katika maeneo mbalimbali dunia nzima. Athari hizo kwa Tanzania zimejidhihirisha kupitia mvua kubwa za El Nino zilizonyesha kwa takriban miezi 9 mfululizo kuanzia Septemba mwaka jana hadi hivi sasa mwezi huu wa Mei. Mvua hizo zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara na madaraja kote nchini. Mikoa iliyoathiriwa zaidi ni Lindi, Ruvuma, Morogoro, Singida, Tabora, Dodoma, Kilimanjaro, Songwe, Simiyu, Mbeya, Rukwa, Mwanza, Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Njombe, Iringa, Mtwara, Shinyanga na Manyara. Mheshimiwa Spika, vile vile kimbunga Hidaya kiliyakumba maeneo ya pwani ya nchi yetu na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani. Mvua kubwa zilizoambatana na kimbunga hiki zilisababisha kukatika kwa mawasiliano baina ya mikoa ya Pwani na Lindi, eneo la Mikengende, Songas, Somanga na Matandu na Ngulukulu. Maeneo mengine yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa ni katika barabara na Ngulukulu Liwale, daraja la Miguruwe, eneo la Zinga na eneo la Mlowoka, Kilanjelanje na Michinga na Michiga, daraja la Mtombwe Mkulu na daraja la Kigombo, pamoja na Tingi Kipatimu, eneo la Mto Liomanga na eneo la Mto Chumo. Mheshimiwa Spika, wakati tuko site kule tukisimamia barabara, kuna mamalishe walitusaidia kutupikia chakula, nimewakaribisha bungeni, naamini baadaye watatambulishwa. Kuna makapteni walitusaidia kututoa Somanga kwenda Kilwa Masoko, makapteni watatu vijana tumewakaribisha, naamini baadaye watatambulishwa.
Lakini kuna mzee Kimbwembwe aka mzee wa Jogoo naye yupo pamoja nasi, naamini baadaye wataingia humu kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika ili tuweze kuwatambua. Kwa ujumla, uharibifu uliotokea katika barabara ya Mtwara Lindi Dar es Salaam ni mkubwa na hivyo barabara yote inatakiwa kujengwa upya. Tayari manunuzi kwa ajili ya ukarabati wa kiwango cha lami wa kipande cha barabara ya Mtwara Mingoyo yapo katika hatua za mwisho na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Mheshimiwa Spika, serikali ilichukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa mawasiliano katika maeneo yaliyoathirika yanarejea. Hadi Mei 2024 kiasi cha shilingi bilioni 72 zilitolewa kwa ajili ya kurejesha mawasiliano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za dharura. Tathmini ya jumla iliyofanyika imeonyesha kuwa mahitaji halisi kwa ajili ya miundombinu iliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ni shilingi trilioni 1.07. Serikali inasubiri taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA kuhusu kumalizika kwa msimu wa mvua kwa ajili ya kuendelea na ukarabati na matengenezo ya maeneo yaliyoathiriwa. Mheshimiwa Spika, kuhusu mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2023/24. Ushiriki wa wazawa local content kwa maana ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, sekta ya ujenzi ni mojawapo ya sekta muhimu zinazochangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, wastani wa mchango wa sekta katika pato la taifa katika kipindi cha miaka 10, 2012 mpaka 2022 ni asilimia 14. Sekta hii imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 12 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Serikali imekuwa ikitenga fedha nyingi kila mwaka kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi hiyo hutekelezwa na makandarasi kutoka ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, pamoja na kutengewa kiasi kikubwa cha fedha, uchambuzi wa taarifa za usajili wa miradi ya ujenzi kwa miaka 10 iliyopita 2013-2024 umebaini ushiriki mdogo wa makandarasi wazawa katika miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu za Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, kati ya jumla ya miradi 36,839 wazawa walitekeleza miradi 35,351 sawa na asilimia 95.9 ya miradi hiyo katika kipindi cha miaka 10 niliyoitaja. Hata hivyo, miradi iliyotekelezwa na wazawa ni midogo midogo yenye thamani ya trilioni 23.749 sawa na asilimia 38.5 ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa na kutekelezwa katika kipindi cha miaka 10 ambayo ni shilingi trilioni 61.638. Hivyo makandarasi wa nje ambao ni takribani ya asilimia 4.1 pekee walitekeleza miradi michache lakini yenye thamani kubwa kwa maana ya asilimia 61.5 ya keki ya thamani ya miradi yote. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizi za makandarasi wa ndani, wizara imedhamiria kuwawezesha makandarasi wazawa kushiriki kwenye kazi kubwa za ujenzi kuanzia usanifu, manunuzi, ujenzi, matengenezo na ukarabati. Uwezeshaji wa wazawa utaleta manufaa ikiwemo kukuza biashara za wazawa, kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, kuongeza ajira na ujuzi kwa wataalamu wa ndani, pamoja na kujenga uwezo wa kampuni za ndani kuweza kushindana kimataifa. Tarehe 21 Novemba mwaka jana niliitisha mkutano wa mashauriano na makandarasi pamoja na washauri elekezi wa ndani kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kupata maoni na ushauri kutoka kwa makandarasi wenyewe kuhusu changamoto walizonazo na utayari wa serikali kuzitafutia suluhu. Baada ya mkutano huo niliunda timu ya wataalamu ili wachambue changamoto hizo na kuandaa mkakati wa kuongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa maana ya Local Content Strategy. Timu hiyo tayari imekamilisha kazi na imeandaa mapendekezo ya kufanyia kazi ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Mheshimiwa Spika, hadi Mei mwezi huu 2024 tayari serikali imetekeleza mapendekezo kwenye hiyo Local Content Strategy ambayo tumekamilisha na maeneo yafuatayo tumeyaboresha. TANROADS kwa kushirikiana na PPRA wanaendelea na taratibu za kuboresha ama kurekebisha vipengele kwenye makabrasha ya zabuni vilivyokuwa vikwazo kwa makandarasi wazawa. Vipengele vilivyoboreshwa ni pamoja na kupunguza kiwango cha mapato ghafi, yani average turnover, kutumiwa kwa tenda au bid security securing declaration badala ya tenda au bid security, kutumia performance bonds au performance securing declaration badala ya performance bank guarantee, kutambua uzoefu wa wataalamu badala ya uzoefu wa kampuni kwa ajili ya kazi zinazofanana, yani specific experience in similar projects. Wizara imetenga miradi ya maalum Kuwajengea uwezo makandarasi wa ndani na makandarasi wanawake ambao viongozi wao pia tumewaalika wawe pamoja nasi katika hii bajeti. Na Wizara ya Fedha imerekebisha sheria ya manunuzi ya umma kwa kuongeza wigo wa thamani ya miradi ya kutekelezwa na wazawa peke yao. Imependekeza kiwango kipande kutoka shilingi bilioni 10 za sasa hadi shilingi bilioni 50. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Wizara ya Fedha anayoiongoza kwa ushirikiano wa karibu kwenye utekelezaji wa mikakati ya kuwezesha wazawa ambayo utekelezaji wake tumeanza mara moja. Mheshimiwa Spika, sambamba na kuwajengea uwezo makandarasi wazawa, wizara ina mkakati wa kuwajengea uwezo makandarasi wanawake na kuongeza ushiriki wao katika miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara. Hadi sasa wizara imetenga jumla ya kilomita 20 za ujenzi wa barabara za kiwango cha lami kwa ajili ya makandarasi wanawake pekee. Kazi hizi zitagawanywa katika sehemu za kilomita 5-5 ambapo makandarasi wanawake pekee yao ndio wataomba kazi hizo. Hivi sasa miradi hiyo ipo kwenye hatua za manunuzi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa makandarasi wazawa kufanya kazi kwa weledi na utaalamu ili mikakati iliyowekwa na serikali isitafsiriwe kama mteremko. Hii ni kwa kuwa baadhi ya makandarasi wazawa waliopewa miradi ya upendeleo wameikatisha tamaa serikali kwa kutokuwa waadilifu, usimamizi usioridhisha wa miradi na kutumia muda mrefu katika utekelezaji wa miradi. Rai yangu kwa makandarasi wa ndani ni kushiriki kikamilifu kwa uzalendo na uadilifu mkubwa katika ujenzi wa taifa letu. Vile vile mjiepushe na vitendo vya rushwa, tekelezeni mradi kwa ubora uliotegemewa ili kutoangusha dhamira hii njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwainua kiuchumi. Kazi kwenu makandarasi wazawa. Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze kwa dhati mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Taifa Mary Chatanda kwa ufuatiliaji wa karibu kuhusu fursa hizi kwa makandarasi wanawake. Asante sana mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda kwa kuwa pamoja nasi kwenye bajeti hii. Mheshimiwa Spika, kuhusu kujenga uwezo wa ndani ya taasisi na wastaafu wabobezi katika usimamizi wa miradi. Mheshimiwa Spika, TANROADS inatumia kitengo chake cha ndani cha ushauri wa kihandisi TEKU katika usanifu na usimamizi wa miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja. Lengo ni kujenga uwezo wa taasisi zetu kusimamia miradi badala ya kutegemea wataalamu nje. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za usimamizi wa miradi pamoja na muda uliotumiwa katika uamuzi wa wahandisi washauri. Mheshimiwa Spika, TEKU ndiyo imesimamia ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. TEKU ndiyo imesimamia ujenzi wa njia 8 ya Kimara Kibaha kilomita 19.2 na mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege Geita na kiwanda cha sukari cha Mbigili. Vile vile wizara kupitia taasisi zake ERB na TANROADS inaandaa utaratibu wa kutumia wataalamu wa ndani waliostaafu, yani retired but not tired, katika ujenzi wa matengenezo ya barabara. TEKU inaendelea kuwatumia wahandisi wabobezi waliostaafu katika usanifu na usimamizi wa miradi. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza utegemezi wa wahandisi washauri kutoka nje. Jambo hili la kutumia wastaafu pia linatoa fursa kwa wataalamu waliochipukia na ngazi ya kati kujifunza kutoka kwa wastaafu wabobezi ambao wako nyumbani wakati wa ujuzi wao na wakati ujuzi wao bado unahitajika katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi kwa utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi PPPP. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miradi ya miundombinu hasa barabara na madaraja inaigharimu serikali kiasi kikubwa cha fedha. Ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za utekelezaji wa miradi hiyo, wizara imeanza kuishirikisha sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP. Lengo la kutumia utaratibu huu ni kujenga miundombinu na inasaidia kutekeleza miradi kwa wakati. Katika miradi ya barabara, serikali inakusudia kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Dodoma Expressway yenye urefu wa kilomita 423.8 kwa mfumo wa kulipia, yani toll road system. Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa EPC plus F. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, EPC plus F iko wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. Serikali imepanga kutekeleza miradi 7 ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 2035 zenye kugharimu shilingi trilioni 3.7 kwa utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Finance, yani EPC plus F. EPC plus F ni mfumo wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia makandarasi Ambao wanahusika katika taratibu za kumpatia mgharamiaji wa mradi kwa njia ya mikopo. Mfumo huu kwa nchi yetu ni mpya na lengo la kutumia mfumo huu ni kupunguza utegemezi wa fedha za ndani katika ujenzi wa barabara zetu. Nimeionyesha kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge mnaweza mkaipata kwenye aya ya 40 ya kitabu cha hotuba. Serikali inaendelea na mazungumzo na makandarasi kuhusu ugharamiaji wa miradi yote 7 ili kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ya kutekeleza miradi hii ya EPC plus F bado ipo pale pale. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nieleze kwa muhtasari utekelezaji wa bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 23/24. Bajeti ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Ujenzi ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 48 milioni 395 laki 392 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 43 milioni 958 laki 274 zilikuwa ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zake na shilingi bilioni 4 milioni 437 laki 1 elfu 18 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na taasisi zake. Hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi bilioni 48 milioni 665 laki 781 258.75 zilikuwa zimetolewa na hazina kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Fedha za maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara ilitengewa shilingi trilioni 1 bilioni 419 milioni 843 na elfu 57 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2 milioni 699 na laki 8 zilihamishiwa Wizara ya Uchukuzi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege. Hivyo Wizara ya Ujenzi ilibakiwa na shilingi trilioni 1 bilioni 417 milioni 143 laki 2 na elfu 57 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hadi Aprili 2024 fedha zilizopokelewa ni shilingi trilioni 1 bilioni 421 milioni 842 laki 330 490.81 ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya fedha kwa mwaka 2023/24. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kwa upande wa miradi ya barabara na madaraja, Mheshimiwa Spika, maelezo kuhusu utekelezaji wa miradi ya barabara na madaraja yameonyeshwa katika aya ya 42 mpaka 129 ya kitabu cha hotuba yangu. Miradi ya barabara na madaraja iliyosainiwa kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa miradi inayoendelea, serikali imeamua kutekeleza miradi mipya ya ujenzi wa barabara ili kuhakikisha wananchi wanaotumia miundombinu bora ya barabara wanatumia miundombinu bora ya barabara. Katika mwaka wa fedha 2023/24 mikataba ya ujenzi, ukarabati, usanifu wa miradi 25 mipya ya barabara, madaraja na mizani ilisainiwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, miradi hii 25 kwenye hii hotuba ninayoisoma pamoja na kwenye kitabu inapatikana miradi yote hii 25. Mheshimiwa Spika, kuhusu mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi imeandaa makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kufanya matengenezo ya miundombinu ya barabara na madaraja iliyoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Serikali inaendelea na majadiliano na wadau wa maendeleo wakiwemo World Bank, African Development Bank ili kupata fedha za matengenezo kupitia dirisha la dharura la Contingency Emergency Response Component. Kipaumbele kitakuwa ni kurejesha miundombinu ya madaraja na makalavati katika maeneo yaliyoathiriwa nchi nzima. Kipaumbele kingine ni kuendelea na utekelezaji wa miradi inayoendelea ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kimkakati zenye kufungua fursa za kiuchumi kama utalii, kilimo, madini, bandari, vipaumbele, bandari, viwanda, bwawa la kufua umeme la Nyerere. Kipaumbele kingine ni miradi ya kupunguza msongamano wa magari katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma. Kipaumbele kingine ni ujenzi wa barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa, zinazounganisha nchi jirani kwa kiwango cha lami pamoja na barabara za ulinzi. Kipaumbele kingine ni usanifu wa barabara mpya hasa mijini kwa kuzingatia mahitaji ya watumiaji wote wa barabara ikiwemo wanamichezo, watembea kwa miguu, Na wanaoendesha vyombo visivyo vya moto hususan baiskeli kama bunge mlivyotushauri. Miradi ya kimkakati ikiwemo kukamilisha ujenzi wa viwanja vya ndege vya Msalato, Geita, Kigoma, Tabora, Songwe, Mtwara, Sumbawanga, Shinyanga, Iringa, Musoma, Songea, Tanga na Lake Manyara. Miradi ya udhibiti wa uzito wa magari ikiwemo kujenga mizani ya weighing motion ili kupunguza msongamano wa malori barabarani na kwenye mizani. Miradi ya ujenzi na ukarabati wa vivuko kupitia TEMESA. Miradi ya nyumba na majengo kupitia TBA. Kuendelea na matengenezo ya barabara kuu na za mikoa pamoja na madaraja kwa kutumia makandarasi wa ndani kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara, pamoja na kuhakikisha kuwa barabara zinapitika katika majira yote ya mwaka. Kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani kupitia programu mbalimbali kwa lengo la kuongeza wataalamu wabobezi wa ndani ili waweze kusimamia miradi mikubwa inayoendelea kutekelezwa nchini kwa maana ya local content kama nilivyoeleza. Hii ni pamoja na kukijengea uwezo kitengo cha ushauri elekezi wa miradi cha TANROADS TEC ili kiendelee kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati. Kufanya mapitio ya sera ya ujenzi ya mwaka 2003 na sera ya taifa ya usalama barabarani ya 2009 pamoja na kanuni na miongozo mbalimbali inayohusiana na sekta ya ujenzi ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na tabia nchi. Kuendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika utendaji kazi, kutumia teknolojia za gharama nafuu katika ujenzi wa barabara hususan katika maeneo korofi, kutekeleza mkakati wa uimarishaji na utendaji kazi wa TEMESA kwa maana ya mkakati tuliokamilisha wa TEMESA Transformation Strategy ya mwaka huu 2024 mpaka 2034. Mheshimiwa Spika, kuhusu makadirio ya bajeti na matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Ujenzi imetengewa shilingi bilioni 81 milioni 407 laki 438 ikiwa ni bajeti ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 76 milioni 588 laki 233 ni bajeti ya mishahara na shilingi bilioni 4 milioni 819 laki 2 na elfu 5 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Makadirio ya bajeti miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, bajeti ya maendeleo kwa Wizara ya Ujenzi ni shilingi trilioni 1 bilioni 687 milioni 888 laki 7 elfu 14. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 141 milioni 803 laki 989 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 546 milioni 84 laki 7 na 25 ni fedha za nje. Kati ya fedha za ndani shilingi bilioni 599 milioni 756 laki 467 na 800 ni fedha zilizotengwa kwa ajili ya bajeti ya mfuko wa barabara na fedha kutoka katika mfuko mkuu wa serikali ni shilingi bilioni 542 milioni 47 laki 5 na 21 na 200. Mgawanyiko wa fedha za maendeleo pamoja na miradi iliyotengewa fedha ni kama inavyoonyeshwa katika kiambatisho namba 1. Mheshimiwa Spika, pamoja na miradi hiyo, wizara kupitia TANROADS itaanza utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa ujenzi wa daraja la Jangwani ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa maendelezo ya bonde la Mto Msimbazi. Daraja litakalojengwa lina urefu wa mita 390 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa mita 710 na kina cha mita 15.5 kutoka usawa wa bahari. Daraja hili litakapokamilika litatatua changamoto ya kujaa kwa maji katika barabara ya Dar es Salaam Morogoro eneo la Jangwani wakati wa mvua na kusababisha kufungwa kwa barabara hiyo mara kwa mara. Tathmini ya zabuni ili kumpata mkandarasi mhandisi mshauri zinaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ambayo inalenga kuondoa kero za msongamano wa magari katika majiji. Naomba niitaje Mheshimiwa Spika. Miradi hiyo ni pamoja na upanuzi wa barabara ya Mwanza Usagara daraja la JPM kuwa njia nne ina urefu wa kilomita 37. Tutaanza na sehemu ya Mwanza Usagara yenye urefu wa kilomita 22. BRT awamu ya tatu, mradi huu unahusisha barabara ya Nyerere kuanzia makutano ya barabara ya Kivukoni na mtaa wa Azikiwe hadi Gongo la Mboto, urefu wa kilomita 23.33. BRT awamu ya 4 kilomita 30.12, mradi huu unahusisha barabara ya Ali Hassan Mwinyi Moroko Mwenge Tegeta na kipande cha Mwenge Ubungo. BRT awamu ya 5 kilomita 27.6, mradi huu unahusisha barabara ya Mandela kuanzia makutano ya Ubungo mpaka Bandarini, makutano ya Mandela na Tabata Kuelekea Tabata Segerea na Tabata Kigogo. Upanuzi wa barabara ya Mbagala Rangi Tatu Kongowe kilomita 3.8 likiwemo daraja la Mzinga ili kupunguza ajali na kero kubwa ya foleni katika eneo hili. Upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki kuanzia Morocco Shoppers Plaza kwa Nyerere Kawe Roundabout kupita huko Kawe chini mpaka Afrikana, jumla ya kilomita 11.6. Upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia mbili kuwa njia nne na kazi inaendelea. Mheshimiwa Spika, taongeza spidi. Ukamilishaji wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma unaohusisha ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya mzunguko wa nje wenye jumla ya kilomita 112.92. Barabara hizi ni mbili, Mheshimiwa Spika. Kuna kipande cha kuanzia Ihumwa Dry Port karibu na mji wa serikali Matumbulu Nala, kipande hiki na kilomita 60.62, na kipande kingine ni cha kuanzia Nala njia ya Singida uelekeo wa Iringa Road kupitia Veyula mpaka Mtumba Ihumwa Dry Port kina kilomita 52.3. Ujenzi wa barabara hapa Dodoma ya mzunguko wa ndani kuanzia Bahi Roundabout, Imagi Image Roundabout, Ntyuka Roundabout na Makulu Roundabout ina kilomita 6.3. Ujenzi wa barabara ya mzunguko wa kati hapa Dodoma kuanzia 88 Miyuji, Mnadani Sekondari, Mkonze, Ntyuka hadi 88 kilomita 47.2. Lakini vile vile pale Morogoro, Mheshimiwa Spika, ukiwa unatoka Dar es Salaam Morogoro mjini, tumeona kuna uhitaji wa kufanya upanuzi wa barabara kuja huku Dodoma eneo la kumlazi Mheshimiwa Spika. Hapa Dodoma nje ya Bunge tunapanga kupanua barabara kuelekea Morogoro eneo la kuanzia hapa Bunge hadi mji wa serikali Mtumba ili kupunguza foleni na usumbufu mkubwa. Mheshimiwa Spika, pia ujenzi wa barabara za mchepuo za Singida eneo la Kisaki, Kititimo, Mtipa, Manga. Lakini upande wa Iringa tunapanga upande wa stendi ya Igumbilo, Kihesa, Kilolo kilomita 7. Upande wa Kilimanjaro kwa Sadala, Mheshimiwa Saashisha, naona Mheshimiwa Jessica naye anapiga makofi. Upande wa Iringa tumejipanga, na Songea eneo la Namanditi Changalawe kilomita 14.4. Ujenzi wa barabara za kupunguza msongamano mkoa wa Morogoro eneo la Msamvu Kinguliwa kilomita 7, lakini na Msamvu Kihonda kilomita 5 na Msamvu Mafiga kilomita 3 ili kufungua mji wa Dodoma kwa wale ambao wanaelekea Iringa, Mbeya na wanaokuja Dodoma, kupunguza muda ambao tunaopoteza muda mwingi na watumiaji wa magari. Ushirikishaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege, vivuko na majengo inagharimu fedha nyingi na hivyo kuhitaji uwekezaji mkubwa. Ni dhahiri kubwa serikali pekee haitakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi hii yote kwa wakati kutokana na ufinyu wa bajeti. Ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za utekelezaji wa miradi hiyo sambamba na kupunguza muda mrefu unaotumika katika kutekeleza miradi, wizara inakaribisha ushiriki wa sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP. Serikali imefanya maboresho makubwa katika sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi sura namba 103 kwa lengo la kuvutia uwekezaji katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Maboresho haya yatasaidia kuhakikisha kuwa mazingira ya uwekezaji yanakuwa rafiki zaidi kwa wawekezaji wa ndani na wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara kama nilivyosema, tunakusudia barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Dodoma kujenga expressway kwa toll road system kwa utaratibu wa PPP. Serikali inaandaa andiko la ujenzi wa barabara ya Tanzam kwa maana ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe mpaka Tunduma kwa toll road system ya utaratibu wa PPPP kuanzia Morogoro, Iringa, Mbeya hadi Tunduma, kwa sababu kipande kingine cha Kibaha kuja Morogoro kuja Dodoma kitakuwa tayari kiko kwenye utaratibu huo. Kwa pia kutoka Morogoro, Iringa, Mbeya hadi Tunduma na sehemu ya Igawa Mbeya hadi Tunduma ambayo kwa kiasi kikubwa itasaidia kupunguza msongamano wa magari katika mpaka wetu na Zambia pale Tunduma na pia msongamano wa magari katika jiji la Mbeya. Miradi mingine iliyoainishwa na wizara ambayo inawezekana kutekelezwa kwa utaratibu wa PPP Ni barabara ya mzunguko wa Dar es Salaam, Outer Ring Road, kuanzia Bunju, Kibamba, Pugu, Kajiungeni, Mzinga, Tuangoma, Kigamboni, kilomita 61. Middle Ring Road kuanzia Mbezi, Mbezi Mwisho, Kifuru, Banana, Kipala, Kigamboni, kilomita 49. Daraja la pili la Kigamboni pale ambako kivuko kinapita, tumeshapata wawekezaji, tunajadiliana nao, wanaweza kujenga daraja kwa utaratibu ambayo meli kubwa ya aina yoyote inaweza ikapita chini, lakini bado kukawa kuna mawasiliano ya daraja, ambapo maandalizi ya kufanya upembuzi yakinifu ya awali yanaendelea, na barabara ya Himo Moshi Arusha Tengeru kilomita 78. Wizara inawakaribisha wawekezaji wenye nia kushiriki katika utekelezaji wa miradi hii na mingine itakayoibuliwa kwa ajili ya kutekelezwa kwa njia ya ubia. Wizara imepanga kufanya mkutano mkubwa wa wawekezaji kwa lengo la kutangaza barabara hizi package na kujadiliana kuhusu namna bora ya kutekeleza miradi hii kwa utaratibu wa PPP. Mkutano huo umepangwa kufanyika mwezi Julai. Waheshimiwa wabunge, tutawakaribisha ili tuweze kushiriki katika mkutano huu wa kupromote PPP conference. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya vivuko, kuna fursa mbalimbali katika uendeshaji wa vivuko, hususan katika eneo la Kigamboni Kivukoni. Kwa sasa eneo la Kigamboni lina wakazi zaidi ya 300,000, ambapo wanaotumia usafiri wa kivuko ni wastani wa watu 60,000 kila siku. Hata hivyo, kuna changamoto ya uchakavu wa vivuko vinavyohudumia katika eneo hilo, ambapo kwa sasa kivuko cha MV Kazi pekee ndicho kinafanya kazi kwa uhakika. Kivuko cha MV Magogoni kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kivuko cha MV Kigamboni pia kipo katika matayarisho ya kufanyia ukarabati mkubwa. Hivyo serikali imeamua kushirikiana na sekta binafsi katika utoaji wa huduma za vivuko katika eneo hilo. Kwa sasa TEMESA inashirikiana na Azam Marine Company kwenye utoaji wa huduma ya kivuko hapo Magogoni Kigamboni. Wizara inaendelea kuangalia utaratibu bora zaidi ya ushirikiano huo ili kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na tija kwa pande zote mbili. Matarajio ya wizara ni kuwa ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za vivuko katika eneo la Kigamboni utaondoa kero kwa wananchi wanaotumia huduma hiyo. Nitoe wito kwa wawekezaji wengine wenye nia ya kushirikiana na TEMESA katika utoaji wa huduma za si kwa vivuko pekee, hata kwenye magari. Tunawakaribisha wawekezaji kuingia ubia, yani joint venture na TEMESA katika matengenezo ya magari na ukodishaji wa mitambo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukemea taarifa za kupotosha zinazotolewa na vyombo vya habari kuhusu vivuko vya Kigamboni na kuzua taharuki kwa wananchi wa eneo hilo. Serikali ipo kazini na haiwezi kuhatarisha usalama wa raia wake kwa namna yoyote ile. Hivyo ni waombe wananchi wa Kigamboni kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kuboresha huduma za vivuko pale Kigamboni sambamba na maboresho ya barabara ya Kibada Mwasonga Junction na Songani Junction Kijata Junction yanayolenga kuifanya Kigamboni kuwa mji bora. Mheshimiwa Spika, kuhusu udhibiti ubora wa barabara. Katika kukabiliana na changamoto za kuharibika kwa barabara kabla ya muda wake, wizara imepanga kuanza kutumia mitambo maalum ya kupima ubora wa barabara, yani road scanners. Matumizi ya teknolojia hii yatatuwezesha kupima ubora wa barabara kama x-ray inavyopima mwili wa binadamu. Wizara imeamua kutumia teknolojia hii ya kisasa ili kuondoa kabisa matumizi ya vifaa visivyostahili katika upimaji wa ubora wa barabara vinavyotumika kwa sasa. Hivyo sururu sasa basi. Matumizi ya mitambo hii yatadhibiti makandarasi wasio waaminifu wanaocheza na viwango vya ubora wa barabara wanazojenga. Mitambo iliyonunuliwa ina thamani ya shilingi bilioni 5.1, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi, na nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, juzi ulitufungulia maonyesho na waheshimiwa wabunge ni washukuru mmeshiriki. Mitambo hii na magari haya ya kisasa yanaenda kutusaidia kuwadhibiti makandarasi ambao walikuwa wanachakachua, na sasa muda wa makandarasi hao umekwisha, wakiendelea kutempa na ubora wa barabara, jela inawasubiri. Mheshimiwa Spika, Wizara itaendelea kutekeleza mikakati ya kuwajengea uwezo makundi maalum hususan wanawake na vijana ili kuongeza ushiriki wao katika kazi za ujenzi na matengenezo ya barabara nchini. Katika mwaka wa fedha 2024, Wizara kupitia ERB, CRB na AQRB itaandaa mpango mahususi wa kuwajengea uwezo vijana kwa nyenzo na ujuzi ili waanzishe kampuni za ujenzi na ushauri elekezi Zitakazoshiriki katika ujenzi wa miundombinu kama tulivyobainisha kwenye local content niliyoitaja. Wizara ina mpango unaofanana na katika sekta nyingine tumeona vijana wakiwekwa katika program maalum, na sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tunaangalia hawa vijana graduate engineers ambao kupitia programu ya SIP wanaenda kusimamia ujenzi kwa kipindi cha miaka 3, wanapata hands-on experience, na wakitoka huko sasa kupitia hii local content vijana hawa wanaweza wakajiunga katika kikundi cha wachache, wakaandikishwa, wakaanza klasi ndogo ndogo za ujenzi, huku tukiwajengea uwezo kupitia taasisi ambazo ziko chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, mikakati mingine kama nilivyosema inatekelezwa na wizara pamoja na kuendesha programu ya SIP na EAPP kupitia ERB na EQRB. Programu hizi zinalenga kuwapatia ujuzi na uzoefu wahandisi wahitimu pamoja na wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi ili waweze kusajiliwa kama wataalam, yani professionals. Vile vile wizara kupitia ICOT inaendesha mafunzo ya muda mrefu katika fani za ujenzi, umeme na mitambo katika ngazi za stashahada na stashahada ili kuzalisha wataalamu watakaotumia sekta ya ujenzi. Mafundi hawa ni muhimu sana katika utekelezaji wa kazi za ujenzi. Vile vile ICOT inaendesha mafunzo maalumu ya muda mfupi kwa makundi maalumu ya vijana, wanawake, wazee na wasiojiweza ili kuwajengea uwezo wa kushiriki katika kazi za matengenezo ya barabara zinazotolewa na TANROADS na TARURA. Lengo la mafunzo yote ni kuongeza ushiriki wa makundi hayo muhimu katika shughuli za ujenzi wa barabara. Wahitimu wa mafunzo haya huweza kuunda kandarasi kama nilivyosema kupitia CRB na hivyo kukidhi vigezo vya kupatiwa kazi za matengenezo ya barabara. Na katika hili Mheshimiwa Spika, UWT inaongozwa na mama yetu Mama Mary Chatanda kupitia umoja wa wakandarasi wanawake tumeshakaa, na kwa vile taasisi zetu wenyewe Baraza la Wajenzi, ICOT zina uwezo wa kuwafundisha vijana hawa na akina mama, basi hata makandarasi wa akina mama wao wajipange katika kusimamia kazi, lakini taasisi hizi zitakuwa zinawajengea uwezo ili waweze kujiamini na kusimamia shughuli za majenzi vizuri. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa makundi ya vijana na wanawake kurasimisha na kuingiza sokoni kazi zao ili kuchangamkia fursa hizi adimu inayotolewa na wizara. Wizara inaahidi kusimamia kwa kuzingatia taaluma zenu na kuwalea hadi kuwa kampuni kubwa zenye uwezo wa kushindana katika soko. Mheshimiwa Spika, hata nchi ambazo tumeona zimekuwa na makandarasi makubwa walikuwa na mpango maalum wa kuziwezesha. Kwa hiyo hata sisi Mheshimiwa Spika, kupitia hii local content strategy tukiamua kama Watanzania, political will ipo. Mheshimiwa Rais zile takwimu za keki kubwa kwenda kwa makandarasi wa nje alituelekeza tuje na mkakati. Mkakati tumeukamilisha. Nimeshakaa na Multilateral Organization, World Bank, African Development Bank na wahisani wote wa maendeleo, tumewasilisha huu mkakati na wao wako tayari kushirikiana na sisi ili tuweze kuokoa fedha za kigeni ambazo tunakopa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga barabara, lakini ikifika hapa hizo fedha za kigeni zinarudi huko ambako makandarasi wa nje wanatoka, na matokeo yake tunapoteza ajira, tunadumaza vipaji na professions hizi. Lakini kupitia mkakati huu Mheshimiwa Spika, tunaenda kuleta mageuzi. Mheshimiwa Spika, kupitia hadhira hii naomba kuwatambua na kuwashukuru. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda wangu bado upo, nilikuwa nimeskipu barabara ambazo tumeziweka kwenye mapendekezo nikarejea. Kwa vile muda upo, labda nizitaje hapa ili iwe.
Sijajua muda wako umebaki kiasi gani, kwa hiyo unaweza ukaanza kuzitaja ukaishia njiani. Zimebaki dakika 7 naambiwa.
Aha.
Kama zinatosha haya, kama hazitoshi basi elekea kumalizia. Zimebaki dakika 7.
Asante Mheshimiwa Spika. Basi niwaombe waheshimiwa wabunge, kwa vile zimebaki dakika 7 niendelee na ile rejea ambayo niliitaja, lakini tumejipanga kwenye hiyo package ambayo nimeitaja. Mheshimiwa Spika, kupitia hadhira hii naomba kuwatambua na kuwashukuru washirika mbalimbali wa maendeleo pamoja na wadau wote ambao wameshirikiana nasi kwa namna moja au nyingine katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya wizara. Kipekee na washukuru wafuatao: Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, World Bank, JICA, OPEC Fund, KOICA, Abu Dhabi Fund, Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD, Jumuiya ya Nchi za Ulaya EU, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB, Kuwait Fund, Barrick, EACOP, Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Sekretarieti ya Jumuiya ya Nchi za SADC, Japan, China, Norway, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ya NSSF na PSSF, taasisi za fedha CRDB, NMB, NBC na TCB na asasi mbalimbali zilizokuwa na serikali, sekta binafsi pamoja na wadau wengine wengi tunawashukuru. Nawashukuru wadau hawa kipekee kwa kukubali kwa kauli moja ya kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa mkakati wa kuongeza ushiriki wa wazawa katika miradi ya ujenzi. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe tena shukrani zangu za dhati na kwa waheshimiwa wabunge wenzangu, kwanza kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutupa na Wizara ya Ujenzi, lakini kwa usikivu wenu kwa bajeti hii ambayo ninahitimisha. Maombi ya fedha za Wizara ya Ujenzi katika mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, fedha ninazoziomba pamoja na masuala mengine zitatumika kutekeleza kazi kama ifuatavyo. Kwanza, tunaomba fedha hizi kukamilisha miradi ya barabara 12 ambayo utekelezaji wake umefikia 70% au zaidi kama ilivyoonyeshwa katika aya ya 17 ya kitabu cha hotuba yangu. Waheshimiwa wabunge, tunaomba mtuwezeshe ili hata mwakani wakati tunaenda kule barabara hizi kwa vile ziko juu ya 70% ziwe zimekamilika. Kuendelea na miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja 62 ambayo utekelezaji wake uko chini ya 70% lakini kazi inaendelea. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mkituwezesha, ina maana tunaenda kuongeza spidi ili barabara hizi na zenyewe ziweze kukamilika. Lakini kutekeleza miradi ya majengo ya serikali upande wa TBA, Mheshimiwa Spika, kuna shortage kubwa sana ya nyumba hata kwa waheshimiwa wabunge hapa Dodoma, lakini kupitia bajeti na sheria ya TBA ambayo tumeihuisha ya kuweza kushirikiana na sekta binafsi kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi, lakini kujenga nyumba kwa ajili ya mauzo. Bajeti hii tumejipanga kupunguza upungufu wa uhitaji wa nyumba kwa watumishi pamoja na kujenga kwa mujibu wa mahitaji ya soko. Vivuko, karakana na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Ujenzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 769 milioni 296 152 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 81 milioni 407 438 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi na shilingi trilioni 1 bilioni 687 milioni 888 714 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha za matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 76 milioni 588 233 elfu ni za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 4 milioni 819 205 elfu ni za matumizi mengineyo. Bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inajumuisha fedha za ndani shilingi trilioni 1 bilioni 141 milioni 803 989 elfu na fedha za nje ni shilingi bilioni 546 milioni 84 725 elfu. Fedha za ndani zinajumuisha shilingi bilioni 599 milioni 756 467 elfu na 800 kutoka mfuko wa barabara na shilingi bilioni 542 milioni 47 521 elfu na 200 ni fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, naomba pamoja na hotuba hii nimeambatisha mchanganuo wa miradi itakayotekelezwa na wizara katika mwaka wa fedha 2024/25 katika kiambatisho namba 1 mpaka namba 5. Naomba viambatisho hivyo vichukuliwe kama sehemu ya vielelezo vya hoja yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa fursa hii, niwashukuru waheshimiwa wabunge. Sasa naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, asante sana.